Mose ndo naingia live, si tuongea baadaye. Ah.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Mose ni beshte wangu hapa mtaa. Na we share a lot in common.
I need a change in my life, 'cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
Both bad and good.
I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning.
Tunaishi ploti moja na tuna struggle pamoja.
I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things.
Yani Mose is that one friend mwenye unaweza tegemea.
What you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Eish, unanipatia chai moto kwani unataka kunitoa mdomo bana?
Hadi huwezi shukuru.
Hai, kwani hujui jokes na wewe?
Unafaa ushukuru, hebu kunywa chai ati ni moto.
Na manzi wewe unaonaje? Hii Kenya yetu tutaishi aje? Unaenda kampo, unasoma fiti, wewe unapata degree yako. Ukikaa kwenda kuomba job wanakuambia 10 years experience. ID yenyewe hata uko nayo haijamaliza 2 years. Sasa watu wana expect tufanye nini?
Ni Kanairo, siku hizi lazima uzoee, sawa. Lakini yenyewe pia mi nimechoka kusikiza motivational speakers. Sahii inabidi mtu aingie into actions.
Manze itabidi. But wewe nikuulize, saa zote mimi nakuonanga na lapia hapo na mambo na simu na simu. Kwa nini usianze YouTube channel yako? Uanze kubonda hawa wase. You never know, unaweza trend. Ukuwe kama kaubina kadogo, uanze kutengeneza do online manze.
Enyewe.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive.
Hey guys. Hi guys. Hope mko poa. But kuna kitu imekuwa ikinisumbua akili. Unajua tunalipa tax na hatuoni mali inaenda. Like hatuoni maendeleo yoyote. Haitusaidii. Na unajua vile inamaanisha? Inamaanisha kuna watu inasaidia but sio sisi. And it's high time guys tuanze kujifikiria. Tuanze kujiangalia sisi wenyewe. So next time tukivote, let us use our brains. Unajua, it's high time we think about ourselves. It's high time tujifikirie, tujiangalie. Wacha tuchague watu wenye watatusaidia na sio wenye wanajisaidia. So let us use our brains and not our emotions. I mean, tutumie akili, sio emotions. And guys, please subscribe, comment and share. Wacha hii video iende far, okay? Tusaidie wengine, usijisaidie peke yako.
Bye.
So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. 'Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless.
Sasa ni kuupload. Hey, sasa nimesha upload na nimekutumia link, hebu angalia na ushare. Wacha mambo mob. Ni sawa.
Ingia ingia, sijafunga.
Na wewe unashindanga kama umejifungia kwa nyumba, nini iligo unatumia?
Ah, leo najisikia tu hivyo, nimeboeka tu, najisikia tu hivyo hivyo.
Si leo tu.
Eh, karibu karibu, enjoy utaona. Naweza watch kitu hapo manze.
Yaani ukikuja kwangu unataka nipatie chai, nikupatie mkate na hata upakiwe Blue Band. Lakini mimi nafika unanipatia, unanikaribisha na remote.
Tulia, ndio umeharakisha. Hata nilikuwa na surprise yako.
Ya rice niko ulikuwa unasema na
Funga macho.
vikundi.
Surprise! Ushike.
Huwezi tafuta kitu expensive.
Baba yako unaanga shukrani. Si appreciate nimekupatia hiyo.
Vitu za watoto, si hata ungejitolea leo ununue hata kama ni chocolate ya 300.
Wewe usijali. Unaona pesa ikiingia hata utafurahia manze. But pia ujifunze ku appreciate. Saa
Remote yako hata ina vitu.
oga kidogo itanini. Wewe umeona hii, hebu cheki. Kitu umeweka jana already iko na 50K views. Nilikwambia je, nilikwambia hii kitu itaanza kujipa.
Si mbaya, acha tungoje tuone wiki moja itakuwa na ngapi.
Wa already iko na 7K likes. Hey, manze ishakubali.
Lakini I hope hizi vitu hazitaenda ziniletee shida.
Hey, yenyewe hapo naye kwa sababu hawa watu wetu wakiona ushaanza kutrend na ni wao unabonda na venye inaweza kuwa noma. Watu wacha nikuulize. Si wameshindwa kuprovide kazi? Na si wewe ni pesa unatafuta? Sasa we enda nalo bana. Enda nalo venye itakuwa ikuwe bora play safe ama ni aje?
Acha tujaribu.
Alafu hata karibu comment zote ni positive manze.
Hizo zote niliona kuna mahaters.
Ah, hawa nao wakosagi kamoja kamoja. Utakunywa kama uko sawa?
Sikuulizangi ukifika kwangu.
Hey, uko na maneno.
Sasa hizi ni wimbo gani unaweka shule?
Hai, si mimi naona uko vitu zako wewe hata usikizi hizi. Wacha nisikize vitu zangu.
Macho ziko hapa masikio ziko huko, sawa? Niweke wimbo ina make sense.
Kama ni kali, wewe tu sema ni siasa umeanza wewe.
Hey. Ona kaa hii nimeweka iko na 20K views.
Wow, 30 minutes 20K. Hebu niambie by the time inakuongea kama 2 hours itakuwa. Nilikuwa nakwambia unaona kama ni joke. Sasa si unaona ishaanza kujipa kabisa.
Acha tuone itasonga tu by the time 1 hour imefika. Hello.
Wewe ndio tunakuona. Hebu delete hiyo video ama tukufungie channel.
Kwa sawa. Kwani nini mbaya?
Oh, wameanza kunipigia.
Wacha. Eh, manze hiyo ni noma. Hao watu washaanza already. We? Sasa kutaendaje? Eh. Sawa, sitachelewa. Eh, nitakam on time. Poa, sio kesho basi. Sawa. Tulikuwa unaniambia aje?
Usikia sasa alinipigia tena.
Wacha wewe. Wana this time walikuwa wanadai nini?
Walikuwa serious na waliniambia ndio wanaweza nitafuta.
We, kwa hivyo hii kitu ishakuwa serious hivyo. Na sasa itabidi umeacha ama utafanya nini?
Kuacha nayo siwachi. Nitaendelea tu kurekod na nikipost.
Okay, ni sawa, but sasa itabidi hata kama utaendelea basi play safe.
Nitacheza safe aje?
Okay, mi kitu naweza suggest unaweza chukua siku kama 2 ama 3 bila kuupload. Alafu then after hapo uanze tena kuweka polepole.
Oh, nikiupload hawatajua warudi.
Wewe usikuwe tu negative. Let's hope for the best. Maybe vitu zitakuwa poa, si ndio?
Sawa, nitatulia kaa siku 2 hivi nione.
Hii baridi nayo imezidi, si tuingie kwa hao ama?
Ingia kwako.
Penda siasa wewe.
Ya sana, jua nataka kunikulia chakula na nilikuwa nimepika ya lunch na supper yangu pekee. Mose, ndo naingia live, si tuongee baadaye. Ah. Mose. Mose. Hello.
Wewe tunakuangalia. Hebu futa hiyo video umeweka ama tukufungie channel.
Sasa sikiza. Hauwezi ninyamazisha, sawa?
Nitaongea hadi mwisho. Sasa hawa wananitishia ninyamaze? Ndo watajua wanijui. Hi guys, hope mko poa. So guys, nawaambia round hii hawatunyamazishi. They've been trying everything ku make sure tumenyamaza, lakini hakuna kunyamaza, okay? Hey. Triza, thanks. Thank you for the like. Sawa. Let's continue. Guys, nilikuwa nasemaje? Nilikuwa nasema hawatutishi. Let us do the right thing. Last time tulisema tu vote tukitumia akili, sawa? Tusitumie emotions. Tusikubali kubeba ufala. Hey, Simo, vile umesema. Sawa. Wananitisha wakifikiria nitanyamaza. Sawa. Ndio nitapost na nipost. Hebu niambie vile nitasema.
Iye, wananitishia ninyamaze, watajua wanijui.